Habari zenu ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa Local Cage na ni fundi pia wa mabanda ya kisasa. Leo nakuja kuleta mchanganuo au kuelezea mchanganuo ambao unahusiana na masuala ya umuhimu wa cage ambazo tunazitengeneza au kuna umuhimu gani wa cage kwa mteja ambaye anataka kufuga kwa sasa kuku. Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kumsaidia sana kuhusiana na masuala ya keji? Hapa tuko kwa mteja, tunatengeneza keji zetu kama mnavyoweza kuziona ziko hatua ya awali. Tunaenda kukamilisha kamilisha na vipindi vinavyofuata pia tutawarushia matangazo ambayo tayari keji zetu zinakuwa zimekwisha kamilika na tumeweka kuku kiujumla. Tuwe pamoja katika vipindi vyetu. Tunapozungumzia keji kwamba inaweza kutusaidia katika mazingira yepi na kivipi tunaweza kufaidika au kufaulu katika ishu nzima ya ufugaji iwapo kama tunaamua kutumia hizi keji. Kwanza keji ni ziko multipurpose ambazo zinaweza kufuga kuku aina zote. Tukianzia kuku chotara, tunaenda kuku wa mayai na hata kuku wa kisasa pure ambao tunaweza tukasema ni broiler, tunaweza kuwafuga katika hizi keji zetu ambazo ni local. Na kwa nini tunasema tunapotumia local cage tunaweza kupunguza mambo mengi au tunaweza kusaidiwa katika ishu nzima ya ufugaji? Tunapotumia keji maana yetu ni ipi? Kwanza, ili uwe mfugaji ni lazima kuna vitu uweze kukumbana navyo au kupambana navyo katika ishu nzima ya ufugaji. Kwanza tunakuja katika ishu ya magonjwa. Magonjwa huwa ni vitu ambavyo vinaweza kuchangia mfugaji aweze kukata tamaa au kushuka kiuchumi katika ishu nzima ya ufugaji. Kwa nini nasema magonjwa yanasababisha ishu kama kushuka kiuchumi au kukata tamaa katika ufugaji? Mfugaji anapochukua let's say tuseme namba ya kuku kama kuku 500 anataka kuanza nao, pindi anapowafikisha chini na kuanza kuwahudumia wale kuku chini ya maranda, huenda ikatokea ugonjwa wa mafua, kideri na wakaweza kuugua na maambukizi ya magonjwa yakawa ni namba kubwa sana au kwa spidi kubwa zaidi, hatimaye wale kuku wakapungua kama kuku 200. Tena hawa kuku wanapungua ghafla kiasi cha kwamba mfugaji anapata mshtuko au anakuwa na wasiwasi na wale waliobaki anaweza vipi kuwahendo wasiweze kuingia katika ishu nzima ya kufa kufa kwa hao kuku. Sasa tukisema kwamba tutumie keji, kwamba ni vipi tunaweza kuwafaulisha hawa kuku wasiweze kupatwa au kukumbwa na hayo matatizo ya moja kwa moja au kuambukizana. Hizi keji bwana ziko katika mifumo mizuri sana. Kwanza zimeweza kutengenezwa mifumo yake katika utofauti utofauti, na maanisha kuku wengi wanaambukizana magonjwa kupitia kinyesi chao ambacho wanaweza aidha wanakisababisha kwenye ishu ya chakula, kwenye zile fida zao za chakula au kwenye zile drinka wanazozitumia kunyweshea maji au kunywea maji, ambapo kuku mmoja mwenye maambukizi atakapokuwa amekinyea kile chombo chenye maji na wale vile vimelea au bakteria wale wakasambaa kwenye maji yote, hatimaye hawa kuku wengine wakaja wakanywa yale maji. Hiyo ndio hatari namba moja ambayo inaweza kusababisha kuku wengine kuweza kuingia katika mkumbo wa maradhi. Sasa vipi ukitumia keji kwamba hizo kesi haziwezi kuonekana? Keji mifumo yake inakuwa iko automatically. Tukizungumzia kwenye ishu nzima ya chakula, katika keji zetu tunatengeneza kitu kinaitwa gutter system. Hii gutter system ambayo tunaiona inakuwa ina ishu ya kulisha kuku au inahusika kwenye masuala ya kwa kuku kula chakula. Manake wewe mfugaji, hizi gata utatia chakula, huyu kuku ataruhusiwa kutoa shingo tu na kichwa chake ili aweze kudonyoa kile chakula kikiwa kwenye gata. Sasa hapa huwezi ukaona kuku anaingia kwenye maambukizi ya magonjwa, aidha kunyea kile chakula au kukuingiza hasara ya kuchakua chakula na kuchanganya na mavumbi, hatimaye ukawa umetumia chakula kingi kwa muda mfupi. Kwa kutumia hizi keji huwezi ukakumbana na hilo swala kabisa. Na kuhusu maji pia, unajaza kwenye tenki lako, yale maji yatasambaa ndani ya keji nzima kwa kutumia nipple system.
Hizi nipple system ni vyombo ambavyo vinanyoshea kuku, vyenyewe vinakuwa haviruhusu kuingiza bakteria wa aina yeyote katika ufugaji wako. Ishu nyingine ni kwamba unahitaji kufuga, una eneo dogo, unahitaji kufuga kuku wengi. Sasa sehemu ambapo tungetakiwa kuweka kuku 500 kwa wakiwa chini, zile square mita tutazigawa na kuweza kuweka kuku 1000 mpaka 1300. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu katika eneo la square mita tuseme either ni square mita 2 au kwa square mita 2 kwa mita 3. Tafsiri yake ni ipi? Tunaweka kuku 200 mpaka 300. Sasa inabidi tudabo kwa sababu keji zetu zipo kwenye mfumo wa ghorofa kama unavyoweza kuziona. Tayari tumeshaziweka kuku na kuku wapo kwenye mfumo wa ghorofa. Karibuni sana Ufugaji Bora TV tuweze kuwahudumia kwa huduma ya keji.